Uko Jangwani, mpenzi mtazamaji, hali bado si shwari, kwani baada ya siku moja klabu ya Yanga kutangaza kuachana na kocha Nasreddine Nabi, zimekuwepo taarifa na tetesi mbalimbali kwa kwamba huenda kocha huyu akaondoka na mchezaji tegemezi wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele. Siku chache zilizopita, mpenzi mtazamaji, mchezaji huyu aliwahi kuhojiwa na chombo kimoja cha habari kwa habari ya kuondoka kwake, na akadai kuwa kwamba asubiri msimu malizike then ataona ni wapi ambako anaweza kuelekea. Kwa ziko taarifa mbalimbali ambazo zinasema mchezaji huyu huenda akajiunga na timu ya Kaizer Chief, ambako inasemekana kuwa kocha huyu Nasreddine Nabi ndio timu ambayo atakwenda kujiunga, na muda wowote kuanzia sasa, mpenzi mtazamaji, huenda akatangazwa kama kocha wa Kaizer Chief. Kwa upande wa klabu ya Yanga, mpenzi mtazamaji, wao wanadai kuwa kwamba mchezaji huyu bado ana mkataba wa mwaka mmoja, lakini pia huku taarifa zikidai kuwa kwamba mchezaji huyu huenda ataondoka katika msimu huu na kujiunga na timu ya Kaizer Chief. Kwa hiyo pengine katika mkataba wake kuna kipengele cha kuvunja mkataba na kujiunga na timu nyingine. Kwa hiyo ni hayo tu mpenzi mtazamaji ambayo nimekusogezea kuhusiana na mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele ambaye anasemwa huenda akaondoka katika klabu ya Yanga na kujiunga na timu ya Kaizer Chief ambayo inadaiwa kuwa kwamba kocha Nasreddine Nabi pia na yeye atajiunga na timu hiyo. Nikuombe mpenzi mtazamaji usiache kushare video hii, usiache kulike, lakini pia usiache kusubscribe, na hapo chini kuna button ya kengele, usiache kuibonyeza ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Asante kwa sapoti yako na bye bye.